Ganzi umevunja nadhiri, kukupenda mekwa vituko na dharirika, na siwezi ndanganye nafsi eti sikupendi, mficha maradhi fikapo mwisho anadharirika. Ina maana hujui nakupenda, bado nakula kwa macho, masiku yanakwenda, lawama naepuka mwana kwenda.
Samahani dadangu, mimi hapa niliko sielewi na kuelekea. Nipo nipo tu, na ukicheki hali yangu mimi niliko hapa na njaa na pia na kiu ya maji, sina msaada wowote. Kwa hiyo naomba msaada wako tu, walau hata chakula kwa siku ya leo, hata maji pia, na pia unipatie pa kupumzika kwa leo tu. Kesho pakikucha, basi mimi nitajua pa kuelekea. Naomba nisaidie dada.
Kwanza pole dadangu, unaonekana kwa mazingira ya wewe ni mgeni. Kwani umetoka wapi?
Ni historia ndefu dada yangu, ila kwa sasa hivi siwezi kuelezea, maana najisikia mpaka kizunguzungu. Kwa hiyo kama kuna uwezekano kunistiri, naomba unistiri dada yangu.
Sawa dadangu, mimi nitakusaidia, lakini kule nyumbani naishi na mume wangu. Lakini usijali, tutaondoka wote hapa, tutaenda hadi nyumbani, tutaenda nikazungumze naye, tutaona ataongea nini.
Sawa, nitashukuru dada yangu kwa msaada wako.
Basi tuondoke. Pole.
Wangu moyo umekufa ganzi, umevunja nadhiri, kukupenda mekwa vituko na dharirika.
Karibu sana binti, na pole kwa matukio ambayo yamekukuta. Hiyo ni hali ya changamoto tu ya kibinadamu. Mke wangu, nafahamu utakuwa umemuelezea kila kitu katika upande wa maisha yetu ambayo tunaishi hapa. Mimi kama mwanaume wa nyumba hii nitampokea huyo binti mpaka pale atapotaka kuondoka mwenyewe. Unaitwa nani binti?
Naitwa Naina.
Oh, Naina. Sawa. Mimi naitwa Kazi Kwenda na mke wangu anaitwa Matrida. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani, haina haja ya kulia, ila nikipata muda utanihadisia stori yako ya maisha ili tupate kusaidiana vizuri. Mke wangu, utampa sheria yote na taratibu zote zinazoendelea humu ndani, usimnyime chochote anachokihitaji. Umenielewa?
Nimekuelewa, nitafanya hivyo.
Sawa. Naina, jisikie tu huru, hapa ni nyumbani kwenu. Nilikuwa natoka, nyinyi ndio mmenifanya niwepo hapa. Kwa hiyo nikirudi jioni tutapiga stori na tutaongea vizuri. Si umenielewa? Matrida, mke wangu, basi hakikisha unamfanyia usafi, abadilishe na hicho kijola.
Wala hata usijali, mimi nitafanya hivyo. Wewe si mwanamke mwenzangu. Tamtunza tu vizuri, nitamuogesha, mwenyewe atakuwa na amani.
Bwana.
Wanawake kupendana bwana. Sawa. Nirudi na kitu gani ambacho kitakufaa wewe mama mjamzito?
Chochote tu.
Chochote. Ah, sawa. Matilda, tutaonana mke wangu.
Sawa, usichelewe kurudi lakini.
Sawa. Naona jinsi gani ulivyopendeza. Ni changamoto tu ndogo ndogo za maisha ambazo zimekufanya wewe vile. Lakini ukiendelea kukaa na mimi utazidi kupendeza sana. Karibu. Jisikie kama uko nyumbani. Kuna majambo mawili ama matatu inabidi uyafahamu. Cha kwanza, ili mradi uendelee kuishi hapa vizuri, ni lazima, wala sio ombi, lazima uwe na mimi. Umenielewa? Ukikubali kuwa na mimi, kila kitu kitakuwa sawa hapa, kwa sababu mke wangu hana hata wivu.
Lakini kakaangu, utawezaje kuwa na mimi nikiwa kwenye hali hii? Na tutafanyaje mapenzi mimi na wewe wakati wewe una mke pia?
Sikiliza, hakuna kitu kikubwa hapo, kwani nitaondoka nalo? Siwezi kuondoka nalo. Kufanya mapenzi kawaida tu, kwani hata madokta wanashauri mwanamke mjamzito afanye mapenzi. Uwe kubali tu, nitakuwa na kutumia muda ambao unahitaji mimi, wala sio kila siku. Na pia nitakuwa nakusaidia kunyosha njia kabla kujifungua. Tumia akili wewe.
Kaka, kwani huwezi kunipa msaada bila kunitumia mimi? Eh? Mbona unanipa masharti magumu hivi? Alikuwa hata mimi mwenyewe kuyatimiza siwezi. Hebu kuwa na roho nzuri. Kwani hata kiumbe loko tumboni nitamuumiza?
Sikiliza, changamoto zako ndio zimekufanya uwepo hapa. Sasa siwezi kukusaidia bure, ule ulale. Mimi lazima nichovye asali. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Kama unashindwa mimi kunisaidia hicho, mimi siwezi kukusaidia. Ni bora ukatoa miguu yako na ukaondoka hapa kwangu, kwa sababu mimi sina shida ndogo ndogo. Unataka nipe, utaki toka.
Lakini kaka, mbona unafikia tena kwa kutaka kunifukuza? Hebu jaribu hata usu na mke lakini.
Nimekueleza toka mara ya kwanza, mke wangu hana wivu. Kama unataka tufanye, kama utaki tusifanye kwa chochote, na hapa kwangu utoke. Hiyo ndio itakusaidia wewe kuwepo hapa kwa msaada ambao unautaka wewe. La sivyo siwezi kukubaliana wewe. Kwa hiyo utaki, ondoka. Hiyo nguo ni ya mke wangu, nitakuruhusu uondoke nayo. Hakuna chochote ulichokiacha hapa, utoke.
Lawama naepuka mwana kwenda, nikiamini bado ipo, utaniponya vidonda. Siambiriki kwako wendo chaguo, haya mapenzi misili ya kilio, nifanye nini?
Naina, unaenda wapi? Mbona hata hujaniaga lakini? Eh? Sema basi kama nenda dukani mimi nikufuatie hicho unachoenda kununua. Naina, niambie basi shida nini lakini? Eh?
Usilie basi, niambie. Niambie, usilie mama.
Bwanako alinitongoza.
Nani?
Bwanako ameniambia nisipomkubalia niondoke.
Mume wangu mimi akutongoza wewe? Kwani huyu mwanaume ana shida gani huyu? Kakwambia uondoke? Ah, sasa naona ondoka, unaenda wapi Naina? Ungeniita tukazungumza mwenzio.
Sijikumbusha ndoa yenu. Niende tu.
Naina usiondoke mami, usiondoke eti. Mimi nitaongea naye utabaki. Mimi si ndio niliyokuleta hapa.
Mati, siwezi kuendelea kubaki. Ndio nahitaji na mimi kwenye hali hii. Siwezi kugombanisha ndoa yenu. Mimi niondoke. Na nikibaki, mmekuwa mtanisumbua. Na mimi nitaanza kugombana kwa sababu yangu.
Naina, wewe ni mwanamke mwenzangu. Najua situation ambayo unaipitia. Lakini yule ni mume wangu mimi. Nitazungumza naye, naomba turudi ndani. Mimi usiku nitaongea naye na imani atanielewa. Usiondoke mama, ukiondoka utaenda wapi? Eh? Najua kuwa hapa mtaani hauna ndugu. Sasa unapoondoka hapa afu unaondoka upo kwenye hali hii. Usiondoke mama, usiondoke. Niamini mimi nitazungumza naye.
Mati, najua umenipatia msaada mkubwa mno, lakini kwa unatosha. Mimi niondoke, nitapata msaada mbele.
Usiende Naina, usiondoke. Mimi nimekuzoea eti. Usiondoke. Kwani huyu mume wangu ana shida gani lakini? Mjamzito anamtongoza. Kakosa nini kwangu? Mbona mimi nampa kila kitu? Au kwa sababu mimi ni mpole ananichukulia poa tu. Anamvunjia heshima mwanamke ambaye ana ujauzito. Hamhurumii na hali yake ile kweli?
Wangu moyo umekufa ganzi, umevunja nadhiri, kukupenda mekwa vituko na dharirika.
Dada, samahani, mbona umelala kwenye jua kali kama hili? Halafu isitoshe inaonekana hali yako sio nzuri.
Hapana, niko sawa tu dada yangu. Sema nimejipumzisha tu hapa angalau nipate nguvu ya kuendelea na safari. Kwa hiyo niko sawa.
Hapana, mtu ambaye yupo sawa anaonekana. Inaonekana umepitia changamoto nyingi sana. Halafu wewe ni mama mjamzito. Unajua mimi ni mwanamke mwenzako eh? Na siwezi kukuacha ukiwa kwenye hali kama hiyo. Niambie, kuna shida gani? Na yamekukuta yapi? Ili mradi nipate mwanzo wa kukusaidia.
Dada yangu, sawa, mimi ni mwanamke mwenzio, lakini Maisha yangu yana stori ndefu. Unavyoniona mimi nimetelekezwa na mwanaume ambaye mwenye ujauzito. Nitoka kijijini akanileta mjini. Sina ndugu yoyote zaidi yake yeye, lakini ameamua kunitelekeza na mimba yangu. Toka nimekuja huko mjini sikuwa na ndugu hata mmoja. Ndo alikuwa baba yangu, mama yangu, jirani yangu, kila kitu kwangu, lakini sasa hayupo.
Pole sana dada yangu. Hizo ni changamoto ambazo zinawakuta wanawake wote akiwa kwenye hali kama hiyo. Usijali, mimi nitakusaidia na nitaondoka na wewe kwenda nyumbani na nitakaa nawe mpaka utakapojifungua.
Binadamu wachache sana wenye roho kama yako, lakini nahofia kama nitaenda kukuongezea mzigo. Sihitaji nikakupa mzigo mkubwa kwenye maisha yako. Nadhani nitaweza kuendelea tu na maisha yangu.
Hapana dada yangu, ondoa shaka kuhusu hilo. Wewe twende tu nyumbani. Unafikiria utaelekea wapi sasa? Nyanyuka tuondoke. Taratibu.
Remi,
Mnafahamiana?
tunafahamiana mimi na yeye. Huyu ndo mwanamume alionitelekeza, ndo alionileta mjini, alafu akaamua kuziba mawasiliano. Remi, kwa nini umeamua kunifanyia mimi hivi? Kwa nini umeamua kunipitisha kwenye shida bila kujali chochote, hata kumwonea huruma mtoto wako? Dada, huyo ndo alionifanyia mimi hayo yote, ananifanya nitaabike, masimango, mateso, kulala nje, kushinda na njaa. Remi, unaweza kunipa sababu ya kukufanya wewe usiwe na mahusiano na mimi hadi ya kunitelekeza?
Lemi, anayoongea huyu binti ni ya kweli?
Ni kweli mpenzi wangu anachozungumza huyu binti, lakini alikuwa dhumuni langu kumtelekeza.
Ni maisha yangu yalikuwa magumu tu. Na pia vile vile unafahamu fikra kwamba wewe ndio ulionisaidia kwenye haya maisha. Haikuwa lengo langu mpenzi wangu. I'm so sorry. Nisamehe sana. Naina, ni changamoto za maisha zilizofanya mpaka yatokea haya yote. Nilikuwa sina kazi ya kufanya. Mawasiliano yalipotea Naina. Ungekula nini mpenzi wangu? Ungekula nini? Mimi sawa nimekosea, lakini sikuwa na njia sahihi ya kufanya mpenzi wangu. Sikukuwa na njia sahihi ya kusaidia, ndio maana nikaamua nifanye hivyo. Kiukweli mimi nakupenda sana. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ina maana mnapendana, lakini sawa. Hata mimi pia nilikupenda sana Lemi, na bado nitaendelea kukupenda. Nilikuhitaji sana kwenye maisha yangu, na hukuwahi kusema chochote kuhusiana na huyu binti. Najua ulinificha kwa sababu ulihitaji upate pesa, si ndio? Naina, mimi siwezi kukuacha wala siwezi kukutupa. Nitapambana na wewe kadri niwezavyo. Nitahakikisha unakula vizuri, unavaa vizuri mpaka utakapojifungua. Sitakufukuza. Utaishi na mimi na tutaishi na mwanaume ambaye unampenda. Japokuwa mimi nampenda sana Lemi, lakini haina jinsi. Natakiwa kukubaliana na matokeo yote. Mtoto wako asihitaji kukua na kumuona baba yake. Lemi, nashukuru kujua leo kumbe ulikuwa haunipendi, haukuwahi kunipenda. Tutaishi wote watatu, tutaishi wote. Karibu nyumbani Naina.